Tunaongea lugha ya nyumbani. Niko mpaka na hiyo ya Kiluhya huwa naishughulikia sana. 6 mstari ule mdogo pale wa 24. Nitahubiri mambo machache sana, alafu tufanye mawili tuondoke. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waebrania. Ndipo Gideoni, Waamuzi 6 mstari ule mdogo wa 2-4. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waebrania. Baba alibariki neno lake. Jehova, ibada ilipoanza ya asubuhi na mapema, Bwana tulikuita. Tumeifanya ibada ya pili katika sehemu ya mafundisho. Tena Bwana tumeliita jina lako. Tunapoendeleza ibada hii ya mchana pia, jina la Jehova likainuliwe. Ibada hii ikabarikiwe. Unalisoma neno, unaponena kwa ufupi, kanisa likabarikiwe. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen. Sema na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno lile. Nataka kuzungumzia habari za maombi. Just pray. Habari za maombi. Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, na kimoja cha vitu vinavyofanya madhabahu kujengwa ni maombi, ili watu waje waombe juu ya haya madhabahu. Kuna vitu vingine nitakuelezea katika barabara vinavyopatikana na kuonekana na kutendeka juu ya madhabahu, lakini mbali na vile vingine vyote, maombi ni mojawapo ya vitu vinavyofanya madhabahu yajengwe. Na madhabahu yanapojengwa, ndipo watu wanakuja wanaweka pale maombi yao, sala zao, their prayers wanaziweka pale. Sio namaanisha kuombea mahali uliko popote ni vibaya, lakini najaribu kusema Gideoni alipojenga madhabahu ilikuwa ni kwa sababu mojawapo ni maombi, ili wanapopata nafasi iwe kidogo ama kubwa, hiyo wakiwa na nafasi ndefu watajileta juu ya madhabahu na kumwita Mungu wa haya madhabahu. Tunaona wakati yule nabii alikuwa anapingana na wale manabii wengine katika nchi ile ya Baali, Biblia inasema walijenga madhabahu, na kila madhabahu wale walijenga yao, na yeye nabii wa Mungu akajenga yake. Na juu ya madhabahu akasema, sasa tuweke juu ya madhabahu, juu ya haya madhabahu tuweke mnyama na tumuite Mungu. Kumuita ni kumaanisha tumuombe Mungu. Biblia inasema wale waliomuita Mungu wao walimuita sana asubuhi, wakamuita ikafika saa 7 na mpaka jioni, na jambo likukuwa limefanyika. Lakini yeye nabii wa Mungu alipoondoka asubuhi tu hiyo na kusimama juu ya madhabahu na kumwita Mungu, Biblia inasema moto ukashuka toka mbinguni, moto ukachoma sadaka, ukachoma kuni, ukachoma mawe yaliyokuwa pale, na sadaka hiyo ilikuwa imewekwa maji, moto ulikausha maji yale. Madhabahu yakawa Mungu anazungumza juu yake. Kila tunapoweka madhabahu kama hapa, haya yamewekwa hapa posta, kisha na maana ni kwa sababu watu wa Mungu watakuja juu ya madhabahu na wanakuja na sala na maombi. Bwana, sikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunayemtumikia, Mungu ninayemhubiri juu ya madhabahu haya, maandiko yamesema anaitwa Yehova Shalom.
Kizungu tunasema the Lord my peace. The Lord my peace. Jehova abeye ubulamu noho emirembe. Na kama Mungu ndiye mirembe yetu, basi madhabahu lazima yawe na amani siku zote, ili madhabahu yasikike na Mungu, ili madhabahu yaneneke na Mungu, ili madhabahu Bwana ashuke na kuzungumza na watu walio katika yale madhabahu, lazima madhabahu yawe na amani, peace, mirembe. So ikiwa madhabahu hayana amani wala hayana peace, na maanisha hayana imirembe, basi hayo madhabahu hayawezi leta amani ya Mungu ndani ya watu. Kitakachosalia watu wale wataishi kwa migogoro, wataishi kwa vita, wataishi kwa magonjwa, wataishi kwa kuhangaika, na siku zote madhabahu yatawatesa. Lakini watu walio na amani ya madhabahu na madhabahu yana amani, kile kinachotoka kwa madhabahu kina amani siku zote wanayeyanena, na Mungu aliyeitwa Shalom atasikia maombi yao, maana yeye ni Yehova Shalom, Mungu wa amani yetu. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Amani ikiwa juu ya madhabahu, kila anayepiga magoti juu ya madhabahu, hata amani inayotoka madhabahuni inamfuata mpaka nyumbani mwake, hata anakuwa na amani katika nyumba yake.